Na huyu mtoto Ibrahim, ndugu Waislamu, katika watoto saba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtoto pekee ambaye kwamba mamake ni tofauti na wengine ni huyu Ibrahim. Mamake anajulikana kama Maria Alqibtiya bintu Shamun radiyallahu anha. Na huyu mwanamke ni katika wajakazi, wala si haingii katika hukumu za wake wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alitolewa zawadi na Al-Muqawqis maliku Misra, mfalme wa Misri alituma zawadi rasmi wa huyu mwanamke kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mjakazi wake, mtume anammiliki. Na ili jambo Uislamu ulikubaliana nalo, Mwenyezi Mungu alilikubali jambo hili aliposema, walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, na wale ambao kwamba wanahifadhi tupu zao ila kwa wake zao ama wale ambao kwamba imemiliki mikono yao. Farraqa Allahu baina alazwaji wa ma malakat alayman, Mwenyezi Mungu alitofautisha wake na wale ambao kwamba imemiliki mikono aliposema walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoharamishiwa tena jambo la kuoa baada ya kuoa wake zake 11, Mwenyezi Mungu akamstopisha akamwambia, la yahilu laka nisau min ba'du, hapa tosha. Mwenyezi Mungu alimfungulia mlango, illa ma malakat yaminuk, ila wale ambao kwamba imemiliki mikono yako. Huyu Maria Alqibtiya ni katika wajakazi ambao kwamba Uislamu uliruhusu jambo kama hilo. Aliletwa Madina mwaka wa 7 wa Hijra, mwaka wa 8 akazaliwa Ibrahimu, kijana cha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.